Ni tarehe 30 ya mwezi wa 9, Alhamisi ya mwisho kabisa katika mwezi huu wa 9. Karibu hapa katika Sekeseke za kimichezo tuweze kujuzana yale mazuri ya kimichezo ambayo yamekwisha kutokea hapa Tanzania, lakini pia nje na mipaka ya Tanzania. Mimi ni Beki mshambuliaji ambaye leo hii nakuletea sekeseke za kimichezo. Ligi Kuu Tanzania Bara, Tanzania Premier League yani TPL, jana iliweza kuendelea kwa mechi mbili tofauti kupigwa katika viwanja tofauti. Mechi ya saa 8 ile ya Polisi Tanzania ikimkaribisha KMC katika uwanja wa Black Rhino, ambapo KMC alikubali kichapo cha magoli 2-0. Lakini mchezo mwingine ambao ulipigwa majira ya saa 10 kamili za jioni ni Kagera Sugar ikimkaribisha Young Africans katika kiwanja kile cha Kaitaba, ambapo Young Africans aliweza kuondoka na pointi 3 muhimu, goli ambalo liliweza kufungwa na Faisal Salum Abdallah Toto dakika ya 26 tu ya mchezo na kufanya Young Africans kutoka katika kiwanja hiko akiwa kifua mbele kwa kunyakua pointi zake 3 muhimu ambazo alipaswa kuweza kuzichukua. Lakini tarehe 1 ya mwezi wa 10, naizungumzia kesho, Simba ataingia mzigoni kukabiliana na Dodoma Jiji, ambapo Dodoma ndiye atakuwa mwenyeji wa mchezo huo pale katika dimba la Jamhuri Stadium. Tutoke huko twende tukaangazie siku ya jana mwenyekiti ama aliyekuwa mwenyekiti bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba Mohamed Dewji, ambapo aliweza kujiuzuru katika nafasi hiyo na rasmi kusema kwamba nafasi hiyo itachukuliwa na Salim Abdallah Try Again ambaye atakwenda kushika nafasi hiyo. Moja kati ya sababu ambazo Mo ameweza kuzitaja ni kwamba yeye mara nyingi hawi hapa nchini Tanzania na mara nyingi klabu inamhitaji yeye kwa sababu yeye ndio mwenyekiti bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo mara zote anatakiwa awe hapa kuhakikisha kwamba mambo mazima katika klabu ya Simba yanakwenda sawa sawa. Lakini kutokana na maslahi mapana ya klabu, Mo akaamua kuweza kujihuzuru katika nafasi hiyo na kijiti kumkabidhi Salim Abdallah Try Again. Yapo maneno yanasemwa mbalimbali, mashabiki wa Simba wanazungumza hili na lile, lakini mwenyewe sababu zake ambazo ameweza kuzitaja ni hizo kwamba kwa maslahi mapana ya timu basi inabidi aweze kukaa pembeni ili klabu iweze kufika pale ambapo inapopaswa kufika. Katika michuano ya COSAFA 2021 ambapo siku ya jana timu ya Tanzania ya wanawake Twiga Stars ilikuwa ikikipiga dhidi ya Zimbabwe, ambapo Tanzania tuliweza kuibuka washindi wa magoli 3-0, mabao ambayo iliweza kufungwa na Donisia Minja dakika ya 41, lakini Mwanahamisi Omari aliweza kutupia dakika ya 60 na dakika za 90 zile za nyongeza Aisha Masaka akaweza kutupia goli la 3 na kuifanyisha Twiga Stars kuweza kushinda magoli 3-0. Katika mchezo huo Mwanahamisi Omari ameweza kuibuka mchezaji bora katika mchezo huo. Huyu hapa Mwanahamisi Omari akizungumzia ni kwa namna gani ameweza kupata tuzo hiyo ya mchezaji bora.
Kama leo kapata mtu mmoja, kesho atatokea mtu mwingine. Kwa hiyo mimi naamini tukijituma wote kwa pamoja, tukipambana kwa sababu ya taifa letu, tutafikia malengo.
Huyo ni Mwanahamisi Omar, lakini pia kocha wa timu ya wanawake Twiga Stars Bakari Shime na aliweza kuzungumzia mambo ambayo aliweza kuwafanya waweze kushinda, lakini pia aliweza kuzungumzia hali ya hewa kidogo ilikuwa anataka kuwatoa mchezoni, lakini kipindi cha pili wakaja na kufanya kitu kizuri ambacho kikaweza kuifanya Twiga Stars kuondoka na pointi 3 muhimu hapo katika dimba hilo ambalo liliweza kuchezeka mchezo huo. Bakari Shime anaeleza.
Mchezo ulikuwa mgumu, ulikuwa na ushindani mkubwa, lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni hali ya hewa ya kiwanja, kulikuwa na mvua na uwanja ulikuwa unateleza. Kwa hiyo ilinyima nafasi ya kucheza aina yetu ya kucheza mpira kwa kupasiana na kwenda mbele, lakini pamoja na yote wachezaji wetu waliweza kurudi kucheza kulingana na mazingira ya kiwanja kwa muda wote kipindi cha kwanza ambapo hali ilikuwa mbaya zaidi na tukapata goli moja katika kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili hali ya kiwanja ilikuwa inazidi kutengemaa, tukarudi kwenye mchezo wetu wa kucheza kupasiana na kukimbia kwenye nafasi, tumeweza kutengeneza nafasi mbili, tumefunga. Lakini kizuri zaidi ni kuanza vizuri kwa Aisha Masaka, mchezaji ambaye alikuwa mfungaji bora mashindano ya Under 17 katika uwanja huu. Kwa hiyo akicheza tisini ya timu mashindano haya kwa mara ya kwanza anafunga goli. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa sana na naamini kabisa itamjenga tuweze kufikia mbele kule ambapo tumehitaji. Lakini Mwanahamisi Omari, mchezaji ambaye of course leo nasema kwamba ndio mchezaji wa mechi kweli, ameweza kuchukua timu kwenye migongo yake, ni mchezaji mzoefu na ameonyesha uzoefu una maana gani kwenye timu. Kwa hiyo Amefanya kazi nzuri na mwisho wa siku kwa ujumla timu imecheza vizuri, tumefanikiwa kushinda na tumedeserve kushinda mchezo leo.
Ni kocha katika timu ya wanawake Twiga Stars Bakari Shime akieleza hali halisi ya mchezo jinsi ulivyokuwa. Mwanamichezo, ukumbuke ya kwamba michuano hii ya COSAFA 2021 inafanyika huko South Africa, Port Elizabeth. Katika kimataifa ni UEFA Champions League ambapo siku ya jana timu tofauti tofauti ziliweza kukipiga katika viwanja tofauti tofauti. Ni haya ni mashindano ya UEFA Champions League. Jana Atalanta aliweza kuondoka na pointi zake 3 dhidi ya Young Boys ambapo Atalanta aliweza kushinda goli 1-0. Bayern Munich jana aliweza kumpiga mtu mkono, aliweza kumpiga 5-0 Dynamo Kiev, lakini Benfica aliweza kuondoka na pointi zake muhimu baada ya kumpiga 3-0 FC Barcelona. Lakini Juventus aliweza kumpiga Thomas Tuchel ambaye ni bingwa mtetezi wa kombe hilo la UEFA Champions League baada ya kumtandika goli 1-0. Lakini pia Manchester United jana waliweza kuibuka ushindi kwa magoli 2-0 ambapo aliweza kumpiga vikali Villarreal, goli ambalo limekuja kufungwa na Cristiano Ronaldo likaweza kuwafanya mashabiki wa Manchester United waweze kuondoka ama mchezo huo uweze kutamatika kwa furaha. FC Barcelona ni kweli nazidi kupata tabu bila Lionel Messi, kwa sababu FC Barcelona tunaijua sisi ile ya Lionel Messi sio hii tunaiona leo hii. FC Barcelona ya kukubali magoli 3-0. Wewe unaonaje FC Barcelona hii? Mwalimu afanye kitu gani Ronald Koeman ili kuhakikisha kwamba anainusuru timu yake ya FC Barcelona? Mimi ni Beki mshambuliaji, nyuma kamera alikuwa director Aaron.